Musa katika Suratul Qasas, ambaye kwamba yeye alikimbia, ni kiswa kirefu na kwenda haraka haraka, akimbilia Madian. Alipofika kule akamkuta bwana mkubwa Shuaib alayhi salam. Habari zimepita nyingi hapa, mnafahamu Waislamu na ilmu nyingi, lakini katika jambo moja ambalo Shuaibu alimwambia Musa, alimwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an taajurani thamaniya hijaj ila akhiri alaya. Akamwambia ye Musa, we kijana, mimi nataka nikuozeshe katika mabinti hawa wawili, mabinti wangu mimi nataka nikuozeshe mmoja, lakini unitumikie miaka 8. Swalo ala nabi.
Allahumma.
Mcha Mungu huyu Shuaibu anamwambia Musa kwa sababu kaona nini kwa Musa mpaka amwambie aoe mabinti zake? Kaona ile khuluqun hasan, tabia nzuri, mwenendo wa Saidina Musa, e bwana, anavyojiweka, ile lifestyle yake alivyo. Kwa mujibu wa aya hii, watukufu wa Islam, wewe mwenye mabinti, wewe sio aibu wala si fedheha ukamwona kijana wa Kiislamu aliyoshika dini, anayejituma, mwenye tabia nzuri, ukamwambia bwana, njoo nyumbani, mimi nina mabinti, uje upose. Swallu ala nabi. Si aibu, lakini imefikia mahala Waislamu tunaona kama ni jambo la aibu na fedheha mtu kumwambia mtu aije nyumbani aoe mabinti zake. Swallu ala nabi. Basi hata kama unaona aibu hilo, hebu kaa katika mswala umuombe Mwenyezi Mungu ampe binti yako au mabinti zako waume wema wacha Mungu. Swallu ala nabi.
Allahumma salli.
Naondoka huko. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, faida za ndoa. Ndoa, watukufu wa Islamu, ina faida nyingi sana, faida za kidunia na faida za kiakhira. Katika faida za kidini ambayo ni akhira, tumesikia pale wakati nasomwa khutbatun nikah, Shekhe katusomea hadithi mle katika khutbatun nikah, anasema mtu akioa kakamilisha nusu ya dini. Swalu ala nabi. Sasa kinachotakiwa amuogope Allah katika nusu iliyobaki. Ni kheri iliyoje, watukufu wa Islam! Yaani kwa kufanya jambo moja alafu ndo na hafu ya kile kitu, nusu yote umeichukua. Sasa kinachobakia ile nusu iliyobaki, hebu swali, funga, toa sadaka, kuwa mwema, zungumza vizuri na watu, basi dini yako itakuwa imekamilika. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Kuna kheri kubwa kuliko hii? Katika faida za kidunia, watukufu wa Islam, mtu anapanua ukoo, famili inapanuka. Hebu angalia leo Sheikh Nuru kaozesha huyu bwana sasa, katika familia yeye amekuwa kama bwana Nuru ana watoto wa kiume wawili, huyu amekuwa watatu. Swali ala nabi. Kama anao watatu, huyu amekuwa wangapi? Wanne. Na kwenye familia anayokwenda kule Bibi Khadija, kama kule kuna mabinti wawili, basi yule amekuwa binti wangapi? Watatu. Haishii hapo Sheikh, faida zake kwamba wewe hata wajomba zake wa kule, basi wewe ni wajomba zako. Swali ala nabi. Mama wakubwa wa huku na baba wakubwa au baba wadogo, na nyie ni baba zenu wadogo. Swali ala nabi. Kama ni mtaa, basi mtaa umepanuka, umepata mtaa wa pili. Swali ala nabi. Naam, kama ni wilaya au ni mkoa, basi umepata wa pili. Kama ni nchi, basi umepata uwenyeji katika nchi ya pili. Tumsalie Mtume.
Allahumma.
Hebu angalieni kuna rais wa kwanza wa Afrika Kusini baada ya uhuru anaitwa Nelson Mandela. Alioa Msumbiji. Nyie mnajua. Yule mama anaitwa nani? Grace Machel. Basi wale watu waliondolewa visa watu wa Msumbiji, ikawa free entry kwenda South Africa. Ni baraka za nini? Baraka za nini? Kwa hiyo ndoa ina baraka nyingi sana, watukufu wa Islam. Tusiangalie tu kuishia hapa. Yawezekana huu bwana, bwana Sheikh, huu bwana anatoka wapi? Rufiji? Anatoka wapi? Eh? Naam. Wewe ukifika Rufiji bwana, ukataja jina la yule mzee, ukasema bwana, yule mzee ndo anamzaa mkwe wangu na mimi nimepata matatizo haya, hata gari inachemsha.
Sina maji ya kuongeza. Watu wote watafuta, bwana wewe si ndo yule mzee, yule ndugu yetu bwana, wewe yule jirani yetu bwana, wote watakukimbizia maji ili uongeze kwenye gari yako. Uongo kweli? Swalu ala nabi. Kwa hiyo hizo ndo faida za ndoa. Tena katika kidini kuna hadithi nyingine imesomwa huko, anasema rakaa mbili za mtu aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa. Inna lillahi.
Msalie Mtume Muhammad.
Hebu angalia rakaa mbili, ile difference peke yake, yani difference yake kwamba wewe umeswali rakaa mbili alafu mtu hajaoa akaswali rakaa 70, bado wewe umepata nini? Umekuwa bora kuliko yeye. Swali ala nabi. Kwa hiyo kama hujaoa kijana na watu wazima, basi jitahidi kuoa. Tumsalie Mtume. Watukufu wa Islam, sunna kuoa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad na ni sunna ya mitume. Allah asema katika Suratu Ra'd, wama arsalna qablaka min rasulin illa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya, hatukutuma kabla yako mnamo mitume mtume wa aina yote, ila tulimjalia mke na watoto. Swali ala nabi. Wewe hutaki kuoa, we nani bwana? Bwana unatudanganya nini shekhe? Ucha Mungu wako utakuwa wapi wewe? Swali ala nabi. Swali ala nabi. Naam, ile hadithi maarufu ya watu watatu kaipokea imamu, kaipokea ni muttafaqun alayhi hadithi kaipokea Anas ibn Malik. Watu watatu walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad katika majumba ya wake zake, yasaluna an ibadati nabii sallallahu alaihi, wakiulizia mtume alikuwa anaabudu vipi. Walipofika wakaelezwa anavyoabudu Bwana Mtume ibada yake, kaannahum taqaluha, yani wakaona ibada hii, yani aduha qalilatan, wakaiona ibada hii ni ndogo mno. Fama nahnu, sisi ni kina nani mina nabii, kutoka kwa mtume? Labda kwa sababu mtume ibada yake anafanya hivi anapumzika, anafanya hivi anapumzika, kwa sababu yeye kaishasamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Mmoja akasema, mimi bwana nitasimama usiku milele, mi kila siku nitakuwa nasimama tu nafanya ibada. Mwingine akasema, mimi bwana nitafunga wala sitosimama, yani mwaka mzima yeye yuko katika swaumu. Mwingine akasema mimi siowi, bora nikae mbali na wanawake. Alafu akaja Bwana Mtume Muhammad akaelezwa maneno ya wale mabwana walioyasema, akawaendea Bwana Mtume akamwambia, akawaambia, antum, nyinyi ndio wale ambao qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mnasema yale maneno. Wewe unasema utafunga hutofuturu, huyu anasema mtaswali usiku sitowacha, huyu anasema sitooa. Wakasema ndio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasikilize maneno yake ya kuandika na dhahabu, wino wa dhahabu, akawaambia inni akhshakum lillah wa atqakum lahu, mimi ninamwogopa Allah kuliko nyinyi na ninamcha Allah kuliko nyinyi, lakini ninafanya nini? Nasimama usiku alafu nalala. Sallu ala nabi. Nafunga alafu nafuturu. Wa atazawaju nisa, na vile vile naoa. Ndipo likatoka lile neno ambalo twalisikia sana, faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule atakayekaa mbali na sunna yangu si katika mimi. Swalu ala nabi. Ndio Bwana Mtume kayasema maneno, na neno raghiba linatumika kwa Kiarabu katika kitu na dhidi ya kitu. Kwa Mtume akasema atakayekaa mbali na sunna yangu si katika mimi. Swalu ala nabi. Sasa twende katika hadithi ya Imran ibn Khitam. Hii inahusu wote waliooa na mimi nikiwemo. Wanasema hadithi kaipokea Imam Muslim, Imamu Tirmidhi anasema siku moja kuna bwana mmoja huyu Imran ibn Hitam alikuwa kana rajulan qabihan qasiran dhamiman, yani huyu alikuwa ni mtu mwenye sura mbaya, ana umbile baya, alafu mfupi sana huyu bwana, lakini Allah akamtunuku mwanamke mzuri. Swalo ala nabi.
Allah.
Yani sifa zote za ubaya anazo, ila Allah akamjalia akaoa mwanamke mzuri. Ikawa kila akitoka kazini akiingia nyumbani kwake, basi anamwangalia mkewe kidogo, alafu ndo anapita, kama kubadilisha nguo, kama kuoga. Na Waislamu inabidi tuwe hivyo. Swallu ala nabi.
Allahumma salli ala
Iwepo lazima contact iwepo of the eyes. Lazima muangalie mkeo bwana. Wewe unaingia ndani umeangalia huko, jamani za sasa hivi. Sasa nini jamani? Kwani kuna ugomvi? Muangalie mkeo, angalie nini machoni? Na tabasamu iwepo. Swallu ala nabi.
Allahumma
Basi akasema siku moja akaingia akamwangalia sana mkewe, yani kwa muda mrefu akamwangalia, alafu akatabasamu. Sasa alipotaka kuondoka mkewe akamuuliza, hivi kwa nini siku zote najua huwa unaniangalia, lakini leo umeniangalia sana kupitiliza, alafu ukacheka, nini siri yake? Akamwambia, bwana, mimi nafurahi kila nikikuona, nikikutizama mke wangu nafurahi sana. Sikiliza hikma ya huyu mwanamke. Akasema, idhan nahnu min ahli aljanna. Mwanamke anamwambia mumewe, basi kama ndo hivyo, mimi na wewe tutaingia peponi. Lakini yatakiwa yafundishwe haya Sheikh, ili tupate kwa kina mama wa namna hii, yatakiwa yafundishwe. Nyote mnajua situation, watoto wetu wakifikia darasa la tano, mabinti hususan mabinti hawaonekani tena madrasa, hawaonekani vyuoni. Tuition zinakuwa tuition, tuition upon tuition, mpaka mtoto anakwenda mpaka chuo, college anaingia huko. Lakini watoto wa kiume watakwenda. Inna lillahi talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kuitafuta ilmu ni faradha juu ya kila mwanaume Muislamu na mwanamke wa Kiislamu. Tusiweke tofauti, hebu tuwape elimu mabinti zetu pia, tuseme inshallah. Sasa mumeo akamuuliza, kaifa alimti dhaka, we umejuaje haya? Nani kakueleza kwamba mimi na wewe tunaenda peponi? Akasema yule mama, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad anasema ashakiru wasabiru fil janna, kwamba mtu anayeshukuru na yule anayesubiri wote wataenda wapi?
sallallahu alaihi wasallam.
Peponi. Swalo ala nabi. Akamwambia, mimi Allah kanijaribu kuolewa na wewe. Swalo ala nabi.
Allah.
Si tumeambiwa mwanaume alikuwa vipi? Basi mwanamke anamwambia, mimi Allah kanijaribu kuolewa na wewe, lakini wewe umeneemeshwa kunioa mimi. Kwa hiyo mimi ninasubiri, wewe unashukuru, tutakuwa pamoja peponi. Swalo ala nabi. Lakini kina mama wa sasa hivi kama hakupendi, kwanza muangalie, mimi hata sikupendi, basi tu nilazimishwa, ama sivyo sheikh? Lakini umama kafanya subira. Swalo ala nabi. Na ndio tunavyoambiwa tufanye subira kwa wake zetu. Haiwezekani kwamba kila kitu kikakuridhisha kwa mkeo, na mkeo pia haiwezekani kila kitu kikamridhisha kwako wewe. Tutakuwa sio binadamu, kwa sababu mwanadamu yoyote ana upungufu. La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhara au radhiya minha ghairahu. Bwana Mtume anasema usimchukie mkeo kwa tabia fulani fulani. Yawezekana kuna mambo fulani anakufurahisha wewe. Kama kuna jambo hulipendi, basi kuna mambo labda matano sita unayapenda kwake yeye. Na pia mwanamke awe vile, kwa sababu sote ni binadamu na hatuwezi tukawa sawa, hatuwezi tukawa 100%. Kwa hiyo tuvumiliane na tusameheane katika ule upungufu unaotufikia. Swallu ala nabi. Nimalize watukufu wa Islamu, maana hapa tulivyokaa mahali itakuwa kiroho kinamdunda bwana. Sasa ngapi atapewa mke wake, kama sivyo usimcheleweshe bwana. Swallu ala nabi. Kuna kisa kimoja ili mpate kujua kwamba wakati huu kuna bwana mmoja yeye alioa. Alipooa wakafanya sherehe, alafu akaenda kwenye ukumbi, wakafanya sherehe zao kwenye ukumbi.
Sasa wakati wanarudi, kumbe kuna majambazi wameruka ukuta, wameingia ndani kwenye nyumba. Mmoja akapenya penya, wamekaa sebuleni pale wanapata juisi na nini, unajua tena bibi na bwana. Ule bwana akatokea, alafu ana bunduki, akasema, ah, ina maana nyinyi ndio harusi ile iliyokuwa inafanyika kule na ving'ora na nini na makelele eh. Wakasema ndo sio. Wakasema leo bwana, kila mtu aswali kivyake, mi leo nawaua. Ah, bwana harusi anaona no, leo no, si kweli yaani mi leo naondoka hivi eh? Lakini akasema kabla sijawaua, nataka nijue kwanza majina yenu. Akamuuliza bibi harusi, "Eh bwana, wewe waitwa nani?" Ule mwanamke akasema mi naitwa Elizabeth. Akasema oh, ho, ho, ho. Yaani hilo jina la Elizabeth ni jina la mama yangu mzazi. Mimi wewe siwezi kukuua, nampenda sana mama yangu. Kwa hiyo wewe, ngoja kwanza nimuulize huyu jamaa, wewe bwana unaitwa nani? Yule bwana akasema mimi bwana, jina langu naitwa Rei, kwa sababu haya maneno niliyapokea kwa Kiingereza. Akamwambia, but most of the people in our area they like to call me Elizabeth. Lakini kwa sababu watu wengi katika sehemu hii huwa wanapenda hata kuniita Elizabeth na mimi. Swali wala nabi. Swali wala nabi.
Allah.
Kwa sababu ya ile dukuduku, mara naona chombo na kiacha hivi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.